Dhuluma za kijinsia, lakini tumeona kuna visa vingi sana. Sheria iko wapi? Mbona sheria ifanye kazi yake?
Wacha nianze na kujibu swali lako la Muma amerudi kutoka kuona mpira
Amekutana na maji moto.
na anakutana na maji moto, na niseme ya kwamba hiyo shida haiwezi kuwa imeanza hapo kwa sababu ameenda kuona mpira akarudi kisha akamwagiwa maji. Ni shida ambazo zimekuwa, ni shida ambazo zime build up kwa muda mrefu. Ni ile nafasi haijajitokeza ndio unapata sasa mama analipuka. Lakini hiyo ni suluhisho, sio suluhisho. Mimi kama ambaye nina familia pia, okay, ni vyema kama familia tuweze kuwa na mikakati ya kuweza kuwa marafiki na kuweza kuelewana, kwa sababu si hatia kwenda kuona mpira, hamna hatia. Na ni vyema tuweze kuweka nafasi kama familia, tuweze kujua wakati wa kuelezana maneno. Na ndio kwa sababu hata wakati tunafunga ndoa tunasema kwa wakati wa shida, wakati wa raha, wakati tunagonjeka, wakati tuna afya, wakati kuna kitu nyumbani na wakati hakuna, tuweze kuzidi kuvumiliana. Uwezo wa kuweza kuvumiliana kifamilia, kuelewana, inafika unapata unapotea, kwa sababu pia unapata kama ni jinsia zote, kama ni wanaume ama kama ni wamama, unapata kuna mkimbizano, kuna competition kati ya boma. Unapata pia kuna vile my sister amesema, ndio kuna issue za changamoto za kazi, lakini wakati pia mlikuwa mnakuja pamoja, hamfai kuwa mnakuja pamoja kwa sababu mwenzako ana kazi ama hana. Mmekuja pamoja kwa sababu mmeona mna zile factors ambazo zinawaleta pamoja. Hizo ndio mnafaa kuziweka pamoja, muone vile mtazidi kusonga mbele, kwa sababu kama hatutaelekezwa na ule msingi ambao umetuleta pamoja kama familia, then kusonga pale mbele inakuwa ngumu. Ndio unapata tukizidi kuendelea watu wanaanza kuzona, kwa sababu zile goals ambazo zilikuwa zimeanzisha ile zimeleta watu pamoja zinaanza kudeviate, zinaanza kwenda pande huu na pande huu, na tunapoteza msingi. Ni swala ambalo nazidi kusema ni za kuhuzunisha, kwa sababu ikifika mahali ambapo wewe kama ndume ya nyumba unarudi kwako na hiyo unapokea, ni swala ambalo lina huzuni sana. Na mimi huzidi kusema na nazidi kueleza ya kwamba wamama sisi ndio shingo na wanaume ndio kichwa. Tuache kutaka kuwa kichwa na tuzidi kushikilia ile nafasi yetu ya shingo, kwa sababu sisi wote tukiwa kichwa na tutaweza kusonga mbele. Hapo kutakuwa kila sana mgogoro. Swala la sheria zile serikali imeweka, tuko na katiba yetu ambayo imeweza katiba katika kipengele cha article 10 kimeweza kuweka rights za wanawake za kijinsia ya kila mtu. Sheria ina protect kila mtu. Tuko na pia the Offense Act Bill 2006 ya Njoki Ndung'u. Tuko na sheria ambazo serikali imeweka. Swala umeuliza ya kwamba zinafuatwa ama namna gani? Sheria zinafuatwa kwa sababu unapata kama ni wamama wamedhulumiwa, wanatokea na wanaenda wanashtaki, wanajieleza, wanazungumza, wanatokea, wana relieve ile mambo wanapitia. Lakini katika tamaduni zetu vile mtoto wetu wa kiume amelewa kana kwamba akiwa na shida yeye ni mwanaume, akianguka asilie, akipigwa asijitokeze, asijieleze, akae na yale mambo. Kitamaduni unapata akitokea inakaa we ni mwanaume wa aina gani? Wanasahau ya kwamba pia ni mtu na ni mwanadamu. Okay, so wanaume pia katika mambo haya waweze kutafuta marafiki na environments ambazo zinawakubalia waweze kupata mikakati ambayo inayofaa. Kwa sababu pia ile environment unapata mwanaume anaingia anaambiwa wewe ni ndume, wewe ni mwanaume, uwezi, anaumia ndani. Na ndio unapata mtu umekuwa na yeye leo, ukiamkia asubuhi ama jioni unasikia Alilala hakuamka. Nini, akiangaliwa, oh, stress, pressure ilipanda, mambo kama hayo. So ningependa kueleza wanaume wajiweke katika zile environment ambazo pia zinaweza kuwasaidia. Ukiangalia saa hii boy child ni huzuni sana, unapata youth wetu wote wasichana na wote wanaume wamefanikiwa kwa njia moja kidogo kidogo. Kuna wale wako makazini na mambo kama hayo, lakini hawaweki ile mikakati ya pale mbele itakuwa namna gani. Maisha yao ni ya sasa tu, so wakifikia ile reality ya kuanza kuwa na familia, kuanza kubarikiwa na watoto, kuanza kufanya majukumu ya kulipa school fees, ya kulipa zile bills zingine na kuendelea, ndio sasa ile inaitwa reality inaanza kuwahit, kwa sababu hawakuweza kujipanga, kwa sababu maisha unapata most of the time ni mambo ya influence ya hapa hapa hapa. So mimi nahimiza ya kwamba wajiweke katika zile environment ya kwamba nikienda the next level ya kuwa na familia, kujaribu kusettle na vitu kama hizo, nazo pia tukuwe na zile environment. Huwezi kuwa unataka kuwa na familia na bado uko pande hii, uko pande hii, uko pande ile. Itakuwa kuondoa katika ile focus ambayo inafaa, na hapo ndio hizi shida zinaanza kukita mizizi, kukita mizizi. By the time wanataka kuzungumza, wanazungumza katika hali ya kupigana, hali ya matusi, inalipuka.
Nalipuka kama bomu.